Ready Pro Records. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.
Bana, karibuni tena kwa wakati mwingine. Ni Boss Elvis kwenye mic. Leo bana, nimekuja kivingine sana. Mambo yanazidi kuwa mengi, maswali yanazidi kuongezeka. Tofauti na maswali kuzidi kuongezeka, utata nao pia unazidi kuongezeka. Chenga ambayo ameitumia Gwajima ni chenga la kibabe sana. Ni chenga ambalo lipo kwenye high level. Ni lazima na sisi pia tumwende kwenye high level, kwa sababu chenga aliyotumia hapana, hapana.
Ready Pro Records. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Haya bana, ngoja nishuke kidogo. Tunaanza leo, tunaenda moja kwa moja hadi Tanzania. Kule bana kuna vitu ambavyo vimekuwa vingi mno. Tena naposema vitu ambavyo ni vingi mno, maanake kumetokea mambo ambayo ni yenye kuchanganya changanya vichwa vya watu. Siku kadhaa zilizopita walikuwa na huzuni ya kumpoteza tajiri ambaye amefanya vitu vingi sana katika Tanzania, ambaye ni mwanzilishi wa ITV na Radio 1 na station kadhaa ambazo kidogo nimezisahau jina, lakini kwa kuachia hivyo, ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye amejizolea utajiri na alikuwa kimbilio la wengi sana, aliwasaidia watu wengi sana kazi nini, alikuwa na wajali maskini, vitu kama hivyo. Jina lake anaitwa Mengi, au unaweza kumuite Reginald Mengi au Regina Mengi, kwa maana ndio jina ambalo kidogo amelitumia. Huyu jamaa kifo chake kimekuwa ni kifo cha kutatanisha sana, kwa sababu watu wengi sana hawakuwa wanategemea, licha kuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa ameshaonekana mdhaifu, lakini kifo chake kimekuja kuwa chenye kutatanisha zaidi pale alipojitokeza, wanamuita mama wa taifa Mange Kimambi, akaja mbele ya kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kusema kwamba tibana kifo hicho, msababishi mkubwa wa kifo cha Mengi ni mke wake ambaye ni Kelly, ambaye ni mwanamuziki ambaye alikuwa Miss Tanzania pia mwaka 1990, na ilipofika kwenye mwaka wa 2000 na akajiingiza kwenye muziki, licha ya kuwa alikuja kuacha, na baadaye tukasikia alikuja kwamba eti amekuwa kwenye mahusiano na Dr. Mengi ambaye ndo alikuja kuwa mume wake, na wamefanikiwa kuzaa watoto wawili mapacha. Ndio hivyo kifo chake kimemkumba, licha kwa sitaenda mbali sana kwenye hicho kifo, licha kuwa ni kitu ambacho kimeumiza sana watu wengi na wamekuwa na maswali mengi sana. Lakini pamoja na hivyo ndio hivyo, watu wengi tunakufa. Hata mimi utasikia kesho nakufa, wewe unakufa, mwingine. So na sote story yetu ya kifo inakuwa ina tofauti, inakuwa ina sote tuna story ambayo iko tofauti. Kwa hiyo amekufa.
Ready Pro Records.
Lakini ambacho kimenileta hapa ni kwamba watu sote tuko tunaelekezea akili kwa ajili ya mazishi, msiba wa Dr. Mengi. Huku tuko tunajua kwamba mambo yanaenda shwari kwa sababu tuliwaona viongozi wa serikali wamejitokeza, wa president na kadhalika. Watu wengi sana wamejitokeza kwenye kifo hicho. Tukiwa katika hali hiyo bana, ambayo ni yenye kuhuzunisha, kuna tukio ambalo lilitokea jana. Tukio hilo ambalo lilitokea jana lilipita linabadilisha mtazamo wa watu wote kuhusiana na kifo cha Dr. Mengi, na tukawa tumemwelekea Askofu Gwajima. Kwa maana kuna video ambayo imesambaa kwenye mitandao ambayo mimi na wewe na mwenzangu pale nini, inawezekana sote tumeshaiona, na kama hujaiona zipo njia nyingi sana za kuiona. Bana, imemuonesha mzee askofu akiwa anafanya uasherati, au kwake niseme alikuwa anafanya uzinzi, kwa sababu ni mwanaume ambaye ana mke, kwa hiyo akifanya na mwanamke mwingine inaitwa uzinzi. Labda ngoja nitofautishe kwa watu ambao mjuagi kutofautisha uasherati na uzinzi. Uasherati ni watu wawili ambao hawajaoana wanakutana kufanya mapenzi. Uzinzi ni mtu mmoja ambaye ameshaoa lakini anaenda kufanya mapenzi na mtu mwingine ambaye sio mke wake, basi moja kwa moja huo ni uzinzi. So sitaki sana kwenda huko. Video hiyo bana ime trend sana. Ime trend sana, imekuwa ndo gumzo. Lakini katika huku tuko tunajiuliza mambo mengi sana, watu wakawa wametoka chini chini kwa kuanza kuzungumza kwamba bana, video hiyo sio yeye, ni editing imefanyika pale, nini vitu kama hivyo. So watu wakawa wanafananisha mazingira, au video ya kwanza inamuonesha hapa, video nyingine inakuja kumuonesha tofauti. Kwa hiyo ni mazingira tu kidogo hapo ambayo yanaonesha kwamba sio yeye kabisa at all. Okay. La wengine wakawa wanaamini kwamba bana ni yeye mzee baba ambaye amehusika kwa ajili ya ambaye amekuwa uwanjani akifanya kazi yake kama kawaida. Lakini tukiwa katika hali kama hiyo, leo hii sasa masaa machache iliyopita, kwanza aliwaita waandishi wa habari haraka haraka sana kwamba eti bana saa 5:30 leo tukutane kanisani hapo, nataka kuongea na waandishi wa habari. Basi kama kawaida unavyojua jinsi ilivyokuwa trending news, kila mtu alimuendea, waandishi wa habari wote, channel zote zilienda. Na zilipofika pale, mzee baba amekanusha, katika maana nyingine kwamba amekataa, amekana kwamba sio yeye ambaye amehusika kwenye video hiyo, na akawa ameenda mbali sana kwamba video hiyo imetengenezwa kwa lengo la kutaka kumchafulia yeye kutokana na kwamba ana makanisa zaidi ya 400, ana mke, ana sifa nzuri. Kwa hiyo video hiyo imetengenezwa kwa lengo la kutaka kumdhalilisha yeye, kutaka kumtokomeza, kutaka kumfunga kinywa asiseme, asiendelee kuongea. Lakini pia kupitia hapo akatoa na ujumbe sasa kwamba kupitia hayo ndo kwanza sana anataka kuanza kwamba ifikapo Jumapili atamtoa na yule mtu kabla hajajitokeza, yeye atamtokeza nini. Ameenda mbali sana, na tunajua kweli kwamba amekuwa kidogo kwenye mzozo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Paul Makonda, kutokana kidogo na sababu zao ambazo kidogo kama sijui zimekuwa kidogo zikiwaweka kidogo hao watu wawili katika nyakati mgumu, kwa maana hata na Gwajima waga anazoea kumuita Makonda kwamba ni Bashite, na kusema kwamba jina la Makonda ni jina ambalo amejibandika sio la kwake, vitu kama hivyo. Kwa amekuwa akienda mbali sana. Na kwa kuachia mbali hivyo, Gwajima ni mtu ambaye amekuwa akijizolea umashuhuri sana, kwamba akiamua kumchimba mtu waga anamchimba kweli, kwa sababu hata kipindi cha utawala wa Rais ya Kikwete halikuwa hasapotiani na ule utawala kiasi kwamba alikuwa na wachana kweli. Licha kwa saizi kidogo nimeona amekuwa akijiunga sana katika utawala wa Dr. Magufuli. Na ndio hivyo, katika video hiyo amezungumza, leo amezungumza na waandishi wa habari akawaambia kwamba bana wanataka kumfunga kinywa kwa sababu mwaka kesho ni uchaguzi, elections zinataka kufika, kwa hiyo labda ndo wanataka kutumia fursa hii kwa ajili ya kumnyima hiyo nafasi asizungumze kwa ajili ya kutaka kushawishi watu. Kwa hiyo ndio kwa maana sana naye pia anataka kuhakikisha kwamba analiamsha dude. Huku tukiwa tunaendelea katika namna hiyo, nataka kidogo nikuambie Gwajima ni nani? Ana historia gani? Jina lake halisi ni Josephat Gwajima, na yeye ndio mwanzilishi wa church ya inaitwa Bishop of Glory of Christ Tanzania Church, so GCTC. Na alizaliwa katika mji mdogo wa Mwanza katika mwaka wa 1970, na kupitia hivyo amepata PhD yake katika University ya Omega Global University South Africa, na kule pia alipata awards ya Ya kuwa doctor wa philosophy ambayo ilikuwa ni mwaka 2015 Machi tarehe 7, na amegraduate katika masters ya Christian Mission ambayo amefanya kuanzia Juni tarehe 21 2006 hadi February tarehe 22 2008 kutoka kwenye Institute ya Japan Bible. So I mean, alienda Japan kwa ajili ya kusomea vitu kama hivyo. Na wameenda mbali kidogo katika miaka ya alikuwa na miaka 15 aliwahi kufanya ajali ikampelekea akafanya miaka 6 akiwa kitandani. Madokta walikuwa wamekata tamaa kwa kuhisi kwamba ndio hivyo jamaa anataka kufa, lakini baadaye amesema kwamba alifufuka kwenye ndoto kama akimwona Yesu anamuita, na ndipo alipoamka na kuanzia pale akaanza kufuatilia mambo ya Mungu. Kwa hiyo hata historia yake yote, swala la accident ilikuwa ni kabla hajaanza kwenda kwenye mambo ya kufuatilia sana kiundani zaidi dini. Kwa hiyo huyo hapo ndo Gwajima ambaye amejifungulia vitu vingi sana, na alipomalizana na mambo yote ya masomo alienda Mwanza, ndipo alipoanza kufungua kanisa yake ya kwanza, na kanisa hiyo alifungua Musoma pamoja na Mugumu, kote huko ni Tanzania. Baada ya kufungua hivyo ndipo alipoendelea sasa kuwekeza zaidi, akaendelea kupata waumini wengi. Baadaye akawa ameenda Dar es Salaam akafungua kanisa yake ambayo ndio imekuja kuwa mashuhuri mno, na kupitia hivyo amefungua makanisa zaidi ya 400. Gwajima. Gwajima wewe ni mkali eh?
Red Pro Records. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
So tunapomzungumzia Gwajima hatumzungumzii tu mtu wa kawaida kawaida, ni mtu ambaye ametoka kwenye hali ya ukawaida na akafight kwa ajili ya kupata wazifa alionao. Kwa maana sio kazi rahisi kufungua makanisa zaidi ya 400. Si kazi rahisi katika maana ni kwamba amepambana vya kutosha. Ndio kwa maana sio mtu tena wa kawaida. Mtu wa kawaida ni kama vile mimi na wewe ambao ndio tuko hapo hivyo tu, you know. Lakini hao watu ambao sio wa kawaida ni wale ambao wameshafanya matukio mengi mpaka yani, wanakuwa discussing kama hivi, wakifanya japo hata wakikohoa inabidi watu twende tumwangalie ile umekohoaje, vitu kama hivyo bana. Ukubali usikubali, lakini mimi nahisi kwamba ndio hivyo, tunataka tutofautishe baadhi ya watu ambao wamefanya vitu vingi, licha kwa tutaendelea kusema kwamba sote ni sawa. Kwa hiyo tunapomzungumzia Gwajima tunazungumzia kitu ambacho labda ndo hivyo kipenzi cha wengi, watu wengi sana. Kwa maana makanisa 400 huku akiwa na watu wengi mno bana, ni habari nyingine. Lakini ndio hivyo, tunataka sasa turudi kwenye video baada ya kwamba tumeshamgusia kidogo historia yake, tumegusa kidogo kwa juu juu tu, machache sana. Okay, video inamuonesha Gwajima akifanya mapenzi. Baadaye amejitokeza leo na kuzungumza kwamba sio yeye. Picha zimeunganishwa na kawa amezungumzia kuhusiana na ile mkono. Ukiangalia ile mkono kwamba eti ile mkono ni ya bouncer, yani anataka kumaanisha kwamba bana mkono ni mkubwa kuzidi hata maumbile yake, vitu kama hivyo. Chukua simu ndugu yangu hapo ulipo, chukua simu, weka video, alafu fanya kama vile kidole unaipeleka kwenye kamera, alafu rudisha. Peleka video, peleka kidole kwenye kamera, rudisha. Unaonaje mkono wako? Mkono unakuwa mkubwa kwa sababu unasogeza karibu na kamera. Ukirudisha nyuma mkono unakuwa wa kawaida. Mkono unakuwa mkubwa, ukirudisha nyuma mkono unakuwa wa kawaida. I wish kwamba video hii ni play na sauti hii, lakini kutokana na maadili sio vizuri kuiplay. Ila kwa sababu unayo, mimi najua unayo. Hebu wewe unaiplay huku ukiwa unanisikiliza, halafu tuangalie, twende step by step.
Tuangalie editing ambayo imefanyika pale. Ni professional aina gani ambayo yupo Tanzania? Amelipwa kiasi gani mpaka kufanya hiyo kazi? Unajua sisi ni Red Pro Record, tumekuwa tukijihusisha na hii kazi ya studio kwa miaka sasa, licha kuwa bado hatujakuwa na uelewa mwingi sana, lakini kwenye mambo ya editing bana ni habari nyingine sana. Ametoa picha, picha hiyo inamuonesha picha tu, inamuonesha kwa mbele kwamba bana, okay, hii picha ndio ambayo imetumika kwa ajili ya matukio kama vile jinsi alivyosema. Picha hiyo inaonyesha sura, yani niseme inaonyesha upande wa mbele pekee, haionyeshi vitu vya nyuma. Lakini ukienda kuangalia video hiyo, unaangalia, unapoona video unakutana na vitu sehemu za nyuma. Okay, bado tuendelee kukubaliana kwamba ni editing, si ndio hivyo? Tuendelee kukubaliana kwamba ni editing. Okay, kamanda wa polisi naye pia ambaye jana alikuwa ametangaza kwamba bana wanamtaka Gwajima aende kituoni, leo ameruka na kuzungumza kwamba bana Gwajima sio mtumiwa, Gwajima ni muasirika. Bana, Kiswahili natakiwa nijifunze tena Kiswahili, manake yani nakubaliana na mababu zetu waliokuwa wanasema kwamba bana Mtanzania usimpe nafasi ya kusema, kwamba walipokuwa wanaenda Kenya usiwapatie nafasi ya kusema. Yaani akishasema tu, hata kama ndo alikuwa anashika kitu, anaweza akakikana kwamba sio yeye na ikaonekana kwamba sio yeye, kwa sababu ataongea mpaka hivi. Nimeangalia jana ulimuita polisi, leo unazungumza kwamba bana sio mtumiwa ni mwathirika. Okay, anaathirika na nini? Gwajima. Okay, umeathirika na nini? Kwamba video hiyo imetengenezwa, si ndio hivyo? Umeathirika. Haya, ndio maana bado niko pamoja na wewe. Unajua bana, ukiwa umerekodi kitu ukiwa na quality ndogo sana, kwa sababu ukiangalia video hiyo, ukiangalia action ambazo zinatumika kwenye yule mtu ambaye akiwa na rekodi, kwamba tuseme kwamba mkono ndio ile rekodi, licha kuwa anazungumza hata mkono pia imebandikwa, lakini okay, tuseme bana mkono ni wa ule ule mtu, ile ile kiwiliwili, sura ndio sio ya Gwajima, kwamba yeye ndo alirekodi, katika maana yake kwamba walikuwa wanatumia simu. Okay? Simu imerekodi low quality. Okay? Haina quality nzuri kama vile kamera ambazo labda ni professional camera. Na unajua siri ya mafanikio hata wote wanaoedit duniani, siri ya mafanikio kwa mavideographer na maphotographer wote, first of all you need to have a quality nzuri kwanza ya material ambayo unataka kwenda kuiedit, hivi kwamba uende kufanyia editing. Otherwise ukiwa na video ambayo ina quality ndogo, kuzipeleka kwenye utakapozipitisha pitisha kwenye ma software, ma Final Cut Pro, ma Adobe, wherever nini nini nini, the way ilivyo na quality ndogo ndo vile vile utakapotaka kuiongezea vitu haitamudu. Yaani ni kama vile mtoto mdogo unaenda kumuongezea mizigo, tu utamuongezea maandishi, utamuongezea sijui nini, utamuongezea sijui rangi, sauti, nini, anajisikia vitu ni vizito kwake. Kwa hiyo kuvimudu inakuwa ngumu. Kwa hiyo katika kuvimudu inashindikana, ndipo pale unapojikutaka kwamba ukirekodi video kwa kutumia simu eti bana uende ukaiedit, hautopata quality nzuri no, yani hata kama ndio wewe professional namna gani, you can't. Hii nataka tena niwaeleweshe kwamba you can't, hauwezi kivyovyote vile kupata quality nzuri. Kwa hiyo tunapoenda sasa kwenye mfano wa Gwajima kwenye video hiyo, okay? Hebu endelea kubaki kwenye ile video. Sitaki kuiplay, lakini endelea kubaki kwenye hiyo video. Nataka niangalie, nataka najiuliza huyu professional editor ambaye alifanya hii kazi eti kwa sababu kutaka kumharibia Gwajima, okay? Akachukua vichwa viwili vinabusiana. Vichwa viwili vinabusiana alafu vina match. Ukiangalia pale ambako alipokuwa anataka kwenda kuangalia simu kama ipo sawa, mwili ulikuwa anaacha kufanya action. Yaani huyu jamaa alikuwa na mahesabu huyu.
Huyu editor alikuwa na mahesabu kwamba bana, okay, no, hapa itaonekana kwamba ameenda kushika simu. Kwa hiyo miili inatakiwa ikuwe kama vile imestop kufanya kazi. Okay? Uso mbili zimegusana. Busu, ukiangalia busu jinsi inavyofanyika pale, editing gani ile ambayo huyu alikuwa na uwezo wa kuedit vitu vinagusana namna hiyo kwenye low quality ya video ambayo imeshikwa na simu? Yaani ninajiuliza, sipati majibu ya moja kwa moja. Ndio kwa maana bana nimesema no, ngoja nialete kwenu, kwa sababu sote tusikuwa mambumbumbu. Tusikuwa mambumbumbu wa kuangalia vitu kwa bana okay. Kwa sababu sote tumeshazoea kwa bana chuki nini. No, mi simchukii Gwajima. Nataka tu ni analyze video. Nataka ni analyze video tu. Tunarudi nyuma. Zile sauti ambazo zimewekwa pale, okay? Ukimwangalia Gwajima tu ni mtu ambaye anafanana kuwa na manywele mengi mengi, you know? Ana mandevu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu ambaye ana mandevu mengi, maanake mwili mzima nao pia unakuwa na manywele mengi sana kawaida. So ukirudi kwenye video hiyo unamkuta akiwa na nywele za kifuani, vitu kama tena video zote mbili. Video zote mbili, hii hapa inamuonyesha kifua wazi na hii nyingine kabisa inamuonyesha kwamba bana okay, nywele kabisa. Yaani I say, ukiangalia maumbile yake na umwangalie na Gwajima najiulizaje tu kwamba bana okay, aliwezaje kupata huyu editor, professional editor, aliwezaje kupata mtu ambaye atamatch na Gwajima kimaumbile vile vile hivi kwamba aunganishe sura halafu aunganishe pasina sisi macho yetu ya kawaida kuona, huku tukiwa tunajua simu, video imeshikwa na simu. Okay, ametumiaje editing za namna gani hivi kwamba tusione japo hata kichwa na mwili vikiwa kama vile kidogo vinataka kuachana, tena vinaungana, vinataka kuachana, vinaungana, you know? I say. Marekani ndo inaongoza sana. Saizi movie zao nyingi sana wamekuwa wakizitengeneza kwa kutumia nyumba tu, yani wapo ndani ya nyumba, kama vile movie ya Mowgli, eh? Movie ya Mowgli imetumiwa, yani imerekodiwa yote nzima ndani ya nyumba pekee. Wanatumia ma green screen pale nini vitu kama hivyo, mwanzo mwisho movie inakamilika. Ndipo hapo wanaporudi kwenye kompyuta nini. Lakini ukiangalia kamera ambazo wamezitumia kwa ajili ya kushika labda tu mapicha, tu mavideo tudogo tudogo nini, tukimuonesha labda yule mtoto anakimbia nini, ni ma professional camera ambazo hata zikiwekwa kwenye software, kwenye Adobe, ile kipindi wanapotaka kuedit watanyofoa hapa, wanaongeza hapa, bado video inazidi kumiliki, kustahimili. Kwa sababu gani? Ni video ambayo ina quality ya hali ya juu, ina frame nyingi mno, unaelewa? Kwa hata ukipunguza chache unaongeza nyingine, ni kama vile bado ni kigoliati fulani kipo pale, unaelewa bana? Na ndo hawa ni wataalamu sana wa ku edit. Lakini pamoja na kuedit kwao kote, bado kuna masehemu fulani unaweza kuona tu kwamba bana hapa hapa wameedit hapa. Yaani unaweza tu kaone kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona ukasema wow. Hapa kidogo mlijikaza, lakini wapi kidogo. Unajua kitu ambacho kiko nature na kitu ambacho unakuja ku create ni lazima uone utofauti tu. Yaani kitu ambacho Mungu amekiumba na kitu ambacho wewe unataka kukiumba bana, huwezi kufanana na Mungu hata yukoje. Ndio tunarudi kwenye video ya Gwajima. Mimi imani yangu naamini hiyo video ni ya Gwajima. Mimi imani yangu naamini yule aliyebonyeza kwa kwenda kubonyeza pale kwenye simu ianze kurekodi ni Gwajima. Mimi imani yangu naamini yule ambaye alikuwa akifanya huo uchafu pale ni Gwajima. Mimi imani yangu naamini yule alikuwa na busu ni Gwajima. Na Siamini kwamba kuna editing ya aina yoyote ile ambayo imetumika katika video ile. Yaani hapa nimeongea, endapo ningeandika haya maandishi ningekuwa nena na achanisha achanisha, eh? Ili kutaka kuleta umaana kabisa halisi. Kweli tunataka kuyafunika kutokana na heshima yako ulionayo mzee baba, ya makanisa zaidi ya makanisa 400 ulionayo, kutokana na jina kubwa ulionayo. Lakini wakati mwingine ndio nakuja kujiuliza, okay, yeah, nimesema kwamba tunataka kuyafunika kwa sababu gani ya heshima yako, lakini video hiyo ni ya kwako. So tukiachia hapo ndo nakuja kujiuliza, wewe mke wa Gwajima wewe, eh? Mke wa Gwajima, ulipewa nini na mume wako? Hadi wewe usimame mbele ya watu kwa kuzungumza kwamba eti bana mimi namjua mume wangu, hajashiriki hivyo, sijui nini. Kwa nini tusingesema? Kwa nini tusingekuja japo hata pale? Ukae japo tu zako nyumbani. Umelazimishwa kweli na mume wako kwamba bana usipokuja leo talaka mimi na wewe, au usipokuja leo nitakuonesha. Nini mume wako alikushawishi? Alikwambia nini? Maanake pamoja na yote ambayo mmeyafanya, kama ni pesa, kama ni nguvu, mamlaka mlionayo, lakini bado sisi, mimi hamjanishawishi. Nimekaa nikiangalia studio jinsi tunavyofanyaga kazi hapa aisee. Halafu hiyo niambie kwamba bana hapa hiyo ni editing. Da. Halafu sasa mkuu wa polisi Mambo Sasa. Kweli wewe ni Mambo Sasa wewe. Yaani Mambo Sasa umeniangusha au Mambo Sasa wewe? Kweli unaweza tu kugeuza tu haraka haraka kwamba bana oh sijui polisi inataka kufanyia uchunguzi vitu nini, tumeshaona kwamba I say. Hebu ngoja kidogo niisome barua ambayo umeandika Mr. Mambo Sasa. I mean, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi Tanzania. Okay, taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi Kanda Maalumu DSM Dar es Salaam limeanza uchunguzi wa video ya ngono inayosambaa kwenye mtandao wa kijamii ikidhaniwa kuwa ni ya mchungaji Josephat Gwajima. Jeshi la Polisi Kanda Maalumu Dar es Salaam kwa kushirikiana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DSI limeanza uchunguzi wa picha ya video ya ngono inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayodhaniwa kuwa ni ya mchungaji Josephat Gwajima. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 2019, kuna video na picha za ngono zilisambazwa na watu wasiofahamika katika mitandao ya kijamii zikidhaniwa kuwa ni za mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima akiwa anafanya ngono na mwanamke asiyefahamika. Jeshi la Polisi Kanda Maalum DSM limeanza uchunguzi wa picha na video hiyo ya ngono mara moja, na linapenda kuwataarifu wananchi kuwa Gwajima sio mtuhumiwa bali ni muathirika wa tukio hilo, kwani jambo hili linaweza kufanywa na mtu yoyote kwa nia ya kumharibia heshima yake kwa jamii ya waumini wake. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kuacha kusambaza video hiyo, kwani ni kosa la jinai, na linawataka waumini wake kuwa watulivu, kwani uchunguzi unaendelea kubaini aliyesababisha video hiyo na lengo la kufanya hivyo. Alafu na saini pale, alafu jina lake ni Lazaro B Mambo Sasa, CACP, kamanda wa polisi kanda maalumu Dar es Salaam. Wow. Hapa mtafanya tena uchunguzi gani? Maanake mmeshamaliza. Mmeshamaliza. Huku nikiwa naikaa hivyo, nikaja kukutana na comment fulani ya jamaa langu ambaye kidogo aliongea point hapa, nikaona ngoje kidogo hii nitaileta kwako. Anaitwa Sengo Vevo. Anazungumza, on video there is no Photoshop. Photoshop cannot manipulate video, only photos. As part of graphics, Labda angesema face tracking ambayo lazima uwe na 3D face ya muhusika uitumie kufanya matte painting katika Adobe After Effects, then ufanye tracking ya hiyo footage frame by frame na low quality video hasa zinazorekodiwa na simu is to see fake things, kwa sababu unapofanya matte painting details zinapotoa au zinashindwa kumatch na effect na After Effect inakuwa ina skip frame. Ikiskip frame means inatengeneza video zipishane, kitaalamu tunaita jump cutting. This guy is very very smart. This guy is very very smart. Ameendana sana na kile ambacho nakizungumza hapa. Yaani ni vigumu sana uwe na video ambayo imeshikwa na simu ambayo frame zake ni ndogo, alafu bado ziendelee kuendana vizuri baada ya wewe kuirun kwenye ma-app nini, kwa sababu bana hivi vitu usione video imekaa pale, yani usione tu video imekuja kwako, yani usione tu video imekuja kwako imekamilika ukafikiri kwamba labda ilikuwa easy to be edited. Kuna mambo mengi sana hapa ambayo yanakuwa yanahusika sana mpaka mtu kufikia kwenye final result. Na hii final result ambayo bado ndo video itakuwa ipo kama vile jinsi tunavyoiona. I say, na waachia ninyi wataalamu zaidi yangu mje mnipinge hapa. Tena najua mtanipinga sana kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Wengine wanaipeleka sana ya mambo kiimani, wengine wanapeleka haya mambo kisiasa, wengine wanapeleka haya mambo jinsi wanavyojisikia. Lakini mimi si mshabiki wa Gwajima, mimi si mshabiki wa Makonda, mimi si mshabiki wa lolote wa yoyote ule, na hata kubwa zaidi mimi hata si Mtanzania. Kwa hiyo si kwa kusema kwamba eti bana haya mambo mimi nitafaidika nayo kwa sababu nimezungumza hivi. No, I'm just say kwamba bana tusije kupotosha jamii nzima. Kama wale wachache wamekubali kupotoshwa, tuwaache wale wachache. Lakini pia sisi ambao hatutaki kusumbuliwa sumbuliwa masikio, mtuache tusisumbuliwe masikio, kwa sababu tunachokiamini hadi uje utuconvince. Bana, chukua kaelimu kangu kote ambako mimi nako hapa, mkakaweke kwanza kule, ndio mje mnikani, yani ni kama vile mnikorope, Mnikorope kote kwanza katoke, ndio mniwekea akili nyingine ambayo nitaungana na hao wengine ambao wanasema mara video hii imeeditiwa. Hapo nitaelewa. Au ungeniambia hii habari mwaka 2000, kipindi kile ambacho nilikuwa hata na nikimwona Debande akiwa anampiga aktere na naumia na kasirika, sikuwa najua kwamba bana ni movie wanacheza. Sikuwa najua kwamba ni watu ni marafiki, nilikuwa nachukia wa Debande wote. Kipindi kile ndio uniletea habari kama hizi. Lakini sio sasa hivi mzee baba.
Ready Pro Records. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Haya bana, eti vita kati ya Makonda na Gwajima. Mnahisi kwamba saizi tena imefufuka? Natamani niangalie chenga ambazo Makonda atakuja kuzifanya. Lakini mimi na imani kwamba kesi hii imemalizika. Wameamua kumaliza tu kwa sababu ya kutokuleta tahadhari, kutokuleta kelele nyingi. Wameona labda jamaa na waumini wengi. Lakini bana, video hiyo ni ya kwake. Yaani nakuachia uje na maoni yako, lakini mimi maoni yangu nishamaliza kwamba video hiyo ya Gwajima ni video hiyo ya Gwajima. Halafu hili nilitaka kulisahau lakini ngoja nilizungumzie. Nimecompare mke wa Gwajima na nikacompare picha ya huyu mwanadada ambaye inasemekana ndo yule ambaye alikuwa chini ya Gwajima pale. I say, you know, kuna watu hii inazoelekeka hata katika jamii kwamba unamletea mzazi wako mwanamke ambaye umempatia mimba, mpaka wanajiuliza hivi wewe na kujitukuza kwako kote huko ndio kianamke ambacho umetuletea nacho hapa. Yaani hiki ndio kianamke kweli? Lakini wakati mwingine hata ukienda kujikoroga koroga kule, Unaleta mwanamke ndani ya nyumba, wanasema hata kama kidogo alijivuruga vuruga, lakini huyu kidogo anaonekana mbele ya watu. Hichi ndicho ambacho Gwajima amefanya. Yaani ukimwangalia mwanamke wake, mke wake wa ndoa, alafu ukiangalia na huyu demu huyu, jinsi anavyo meta meta, jinsi alivyo, I say imani. Yaani hapo ni kwamba wazee wenzangu mmeshanielewa, washikaji wenzangu mmeshanielewa ninachotaka kuongea. Ninachotaka kuongea ni nini kuhusiana na picha ya mke wa Gwajima na picha ya nyumba ndogo. Kama ndio nyumba ndogo sasa, maana yake hata Gwajima naye pia hizi stories za wanawake hivi zimekuwa zikivuma sana. Kama sasa ndio nyumba ndogo.
Makarhythm on the beats.
Pepo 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 la uvivu, la magonjwa, pepo la uchawi, la majini, pepo la umbea, la kudanga.
Masanja Masanja mkandamizaji. Huyu jamaa alimshirikisha Gwajima kwenye wimbo huu unaitwa Kemea Pepo. Sijui hizi pepo zimeenda kabisa kumkemea Gwajima au ndo zimeenda sasa kumfanya aje na mapepo kabisa. Au ndo hizi pepo zimenikemea mimi leo kwa ajili ya kutaka kuzungumza haya, au ndo zimenifanya kabisa. Wewe bana, wewe vipi? Wewe unanisikiliza, unahisi mapepo yako, haya mapepo yako upande gani? Yanakufanya uamini kwamba hii video ni yake au hii video sio ya kwake? Bana Masanja mkandamizaji, eh? Huyu jamaa ana historia nzuri sana. Na siku hizi amekuja na wimbo wake mwingine ambao unaitwa Ni. Kila neno anaimba humo anamalizia na ni. Yaani nyimbo nzima ni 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 ni. Masanja una mambo wewe. Bana, kwenye mic ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Eh? Na unajua kwamba hii hapa ni
Ready Pro Records. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
unajua bana, hii hapa ni Red Pro Record, eh? Tena na play kwamba
Ready Pro Records. Strong and Swagger Team.
Strong and Swagger Team.
Teacher of Teachers.
Teacher, walimu wa walimu.
In a world where nothing.
Bana, kwenye mic ndo kama vile jinsi nimekuambia, toa maoni yako sana kipindi hichi, maana yake tumekuja kivingine sana, tunataka kuendelea kuhakikisha kwamba bana audio zinaendelea kufikia na uendelee kuburudika zaidi, eh?
Kipepo hapa unakula bakora na mubakome vijo.